الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الحكيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. صدق الله العلي العظيم. Watukufu Waislamu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mpenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walillahi alhamd, tumekutana tena leo katika Aljumaa, ikiwa ni Aljumaa ya nne ndani ya msikiti huu, lakini pia ikiwa ni juma la kwanza katika mwezi wa Dhulqaada, tarehe ikisoma 7 kwa 6. Baadhi yetu leo ni tarehe 7 ama mwezi 7, na baadhi yetu leo ni tarehe 6. Watukufu wa Islamu, kwanza kabla sijaendelea na kuitambulisha unwani ya khutba, kila ambaye yuko pembeni basi azingatie kupanga swafu, tunyoshe swafu kwa umakini uliokuwa juu, ili tusikose. Kuhakikisha tunapata swafu ya kwanza ili tusikose. Aljumaa hiya alijtimau alusbu'i, Ijumaa ni mkusanyiko wa kila wiki kwa Waislamu, mkusanyiko ambao Waislamu hukutana na kuambizana mambo mbalimbali, hasa yale yanayohusu dini yetu, lakini na akhira yetu na dunia yetu. Kwa hivyo unwani ya hutuba yetu ya leo inasema al-a'malu salihatu sababu liqubuli dua, matendo mazuri ama matendo mema ni sababu ya kukubaliwa mtu dua zake. Ndiyo hutuba yetu ya leo itazungumzia nukta hiyo. Ikiwa juma iliyopita tumezungumziwa birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili. Suala si kwamba umesikiliza hutuba ngapi, suala ni kwamba kile unachokisikiliza unakifanyia kazi kwa namna gani. Kwa hiyo tusiwe ni watu wa kuja kusikiliza hotuba za juma, lakini baada ya hapo hakuna linalofanyika katika vichwa vyetu. Kutoka hapa kila mmoja na dunia yake. Lazima tufahamu tutakachokisikia, basi tukakifanyie kazi katika maisha yetu ya kidunia. Watukufu wa Islamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na kutuleta katika ulimwengu huu, lakini kutuumba huku hakutuacha rede kwamba tufanye tunavyotaka katika ulimwengu huu, kila mmoja afanye lake. La, Bali ametuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala na akatuwekea sheria za kuweza kuishi katika ulimwengu huu aliokuumba. Walmu'tamad innama shari'ata wudi'a limasalihi al-ibad, na jambo la kuzingatiwa ni kwamba hakika ya sheria imewekwa kwa maslahi ya waja. Maana yake kwamba sheria ni if'al na sheria ni la taf'al. Sheria ni fanya, sheria usifanye. Maana yake ukifanya ni kwa maslahi yako binafsi na usipofanya ni kwa hasara yako. Kwa hiyo katika hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika yale ambayo ameyaelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema kutoka kwa Abi Hurairah, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake, anasema inna Allaha ta'ala tayyib la yuqbal illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, na hakubali isipokuwa mambo mazuri. Akaendelea kusema Bwana Mtume, inna Allaha ta'ala amara almu'minin bima amara bihi almursalin, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu amewaamrisha waumini bima amara bihi almursalin, kwa yale ambayo ameyaamrisha kwa mitume. Ni yapi mambo ambayo wameamrishwa mitume na ndiyo mambo ambayo tumeamrishwa sisi waumini? Almu'minun, Suratul Mu'minun aya ya 51, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina ya ayyuhar rusul kulu minat tayyibat wa'malu salihan, enyi mitume, katika yale ambayo wameamrishwa mitume na ndiyo yale ambayo wameamrishwa waumini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaambia mitume kwamba kulu min tayyibat, kuleni vile vilivyokuwa vizuri, wa'malu salihan, na mtende matendo yaliyokuwa mema. Kumbuke unwani yetu inasema al-a'malu salihat sababu liqubuli dua, matendo mema, matendo mazuri ndiyo sababu ya mtu kukubaliwa dua zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha mitume kwamba wale vilivyokuwa vizuri katika dunia hii, kisha watende matendo yaliyokuwa mazuri. Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kulu min tayyibat, kuleni vile vilivyokuwa vizuri, mimma razaqnakum, kwa vile alivyowaruzukuni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, lakini pia muwe mna tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amewaamrisha waumini kwa yale ambayo amewaamrisha mtume, miongoni mwayo ni kula vilivyokuwa vizuri katika mgongo huu wa ardhi, na ndio waumini nao wa Kiislamu wakaamrishwa kwamba katika huu ulimwengu kwa namna yoyote watakavyoishi, basi wale vile vilivyokuwa vizuri. Washkuru lillah. Lakini pamoja na hayo Muwe mna tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi kwa Mwenyezi Mungu mnamwabudu. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo tumewekewa na ndio tukasema.